Mambo manne ya kuacha ili ufanikiwe katika ujasiriamali. Msikilizaji, kumbuka hii hapa ni Lodness Enterprises, channel ambayo inawajengea uwezo wa wajasiriamali kuwa na uwezo wa kujitengenezea bidhaa zao wenyewe na kisha kuingiza masokoni. Siku ya leo nikakuletea mambo manne ya kuacha ili uweze kufanikiwa katika ujasiriamali ambao umekuwa ukiufanya kila siku. Jambo la kwanza, acha kuwa mtu wa visingizio. Acha mtu wa kusingizia watu, acha kuwa mtu wa kusingizia mazingira, acha kuwa mtu wa kusingizia serikali, acha kuwa mtu wa kusingizia hali za kila namna, utafanikiwa. Jambo la pili, acha kudharau kazi ndogo ndogo wakati huo wewe hauna kazi rasmi. Kuna watu wengi sana katika mazingira ambayo upo msikilizaji, wanapenda kuchagua kazi sana. Wakati huo huo hawa ambao wanachagua kazi hawana kazi zile ambazo ni za kudumu. Kwa unakuta mtu anachagua kazi lakini yeye mwenyewe hana hata zile CV za kutaka ile kazi ambayo ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo nakushauri kwamba katika hicho kipengele cha kudharau kazi ndogo ndogo na wakati huo hauna kazi rasmi, basi acha kujiweka katika hiyo hali. Fanya kazi yoyote, kikubwa tu iwe kazi halali na utafanikiwa. Acha kujisemesha maneno manyonge. Kuna watu ambao huwa wanapenda kujilaani wenyewe bila wao kujua. Yaani unakuta mtu tu from nowhere anajisemea, mimi sio mtu wa kufanikiwa. Au katika ukoo wetu bana, sisi huwa hatuvuki mipaka hii. Sisi katika familia yetu hakuna mtu aliyemiliki gari. Hapana. Acha kujisemesha mambo manyonge. Katika hili msikilizaji, naomba nikwambie kwamba nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Zoe vile utakavyokuwa unaona vitu katika ukubwa ndivyo utakavyofikia hivyo vitu. Lakini kadri utakavyokuwa unajiwekea mipaka ya ukomo wa kile ambacho unataka kukifikia na kuona kwamba hakiwezekani, basi tambua kwamba kitakuwa hakiwezekani kweli. Kwa sababu mtu wa kwanza wa kuona jambo linawezekana au haliwezekani ni wewe mwenyewe. Na kadri utakavyojiwekea mipaka ndivyo itakavyokuwa. Ukisema hili jambo naliweza, ufahamu wako unauamrisha mwili wako kufanya kazi kwa bidii ili kuyafikia hayo malengo ambayo ubongo umeona kwamba yanawezekana. Ukiona hili haliwezekani, ubongo wako unaushurutisha mwili kwamba hili haliwezekani, ameshasema mwenyewe kwamba haliwezekani. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo katika kipengele hiki nakushauri jitabirie mambo makubwa, jitabirie mambo ambayo yana tija katika jamii au yana tija katika upande wako binafsi. Hilo ni jambo la tatu msikilizaji. Jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo, epuka kuambatana na watu wasiofanana na wewe. Una future yako, unafahamu kwamba kuna kitu ambacho unacho kichwani unataka kukiapply katika jamii au mazingira au kazini kwako, ili kwamba watu wajue kwamba huyu mtu ana kitu fulani ndani yake. Sasa kuna watu ambao huwa wana tabia ya kupinga kile ambacho unacho, au una ndoto zako, umeweka ratiba zako asubuhi naenda hivi naenda hivi, lakini wakaja ghafla rafiki zako wanataka kukatisha kile ambacho ulikuwa umekiplani, wanataka uambatane nao. Epuka kuambatana na watu ambao hawafanani na wewe kifuture. Nazungumzia kimalengo, nazungumzia kitabia, nazungumzia ili uweze kutimiza malengo yako lazima kuna baadhi ya vitu uviache. Sasa kama kuna watu bado unaambatana nao na wanafanya yale mambo ambayo huyapendi, na kushauri siku ya leo, acha kuambatana nao. Msikilizaji, asante sana. Lakini pia chaneli hii kama nilivyokuambia mwanzo inajihusisha na ujasiriamali, lakini tuna vitabu hivyo hapo vitatu kama unavyoona. Kuna ujasiriamali ni ajira, tumekuandikia sabuni zote za miche, za magadi, za miche kama zile za jamaa za white wash, sabuni tiba zile za kuogea kwa ajili ya kuondoa changamoto mbalimbali kwenye ngozi. Lakini pia tumekuandikia mafuta mgando katika hicho kitabu cha ujasiriamali na ajira. Kukipata namba zetu za simu tumekuwekea hapo, utawasiliana moja kwa moja na Mwalimu Almasi. Lakini pia kuna kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20, ikiwemo sabuni ya maji, shower gel, mafuta mgando, lotion na bidhaa zingine 20. Tumekuandikia procedure zote, vipimo, malighafi, hata procedure zote za utengenezaji. Na kitabu cha tatu na cha mwisho nimekuandikia kitabu cha Nguvu ya Maamuzi Maishani. Hicho kitabu kitakusaidia wewe kujisimamia katika mipango yako yote ile. Kama umekuwa mtu wa kukata tamaa, kama unataka kukubalika na watu namna gani, hicho kitabu kitakushepu. Kwa ukaribu sana zaidi, tuwasiliane katika WhatsApp kupitia namba hizo.